Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa sallim tasliman, amma ba'd. Kwa muda huu nitazungumzia tu jambo moja tu muhimu kuhusiana na kupanga safu. Ndani ya vitabu mbalimbali vya ahlul ilmi wanalizungumzia vipi suala la kupanga safu? Wanalizungumzia vipi suala la kupanga safu? Nini maana ya asufufu, safu? Unasema asufufu ni jamu ya neno safu. Safu ni safu moja, asufufu ni safu ambazo ni nyingi. Walmuradu huna, lakini makusudiwa hapa asufufu fi salati aljamaa, ni kupanga safu katika swala ya jamaa. Wa hiya min kamali salati aljamaa, nayo hizi safu, kupangwa kwa safu ni moja ya kukamilika kwa swala ya jamaa. Wa fi sahihi Muslim, ndani ya sahihi ya Imam Muslim kuna hadithi an Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu qala, asema huyo sahaba Hudhaifa, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, fuddilna ala nnas, tumefadhilishwa sisi kwa watu. Yani umma huu sisi tumefadhilishwa kuliko nyumati zingine, bithalathin, kwa mambo matatu. Mtume akasema ju'ilat sufufuna kasufufi malaika, zimefanywa safu zetu kama vile safu za malaika, yani zimelinganishwa. Safu za umma Muhammadi ubora wake ni sawasawa na safu za malaika. Mtume akaendelea, wajuilat lana al-ardhu kulluha masjida, na imefanywa kwetu sisi ardhi yote ni msikiti. Popote pale Muislamu atakapodirikiwa na swala anatakiwa aswali. Wajuilat turbatul ardhi, Mtume akasema na umejaliwa, wajuilat turbatuha, na umejaliwa mchanga wake, lana kwetu sisi, tahura ni tahara, idha lam najid almaa, pale ambapo hatujapata maji. Waqad bayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika alibainisha Mtume sallama kaifa kanat sufufu almalaika, vipi zilikuwa safu za malaika. Hina qala lisahabati radhiyallahu anhum, pale alipowaambia masahaba, ala tasufuna kama tasufu almalaikatu inda rabbiha, kwa nini nyinyi hampangi safu kama wanaopanga safu malaika wakiwa mbele ya Mola wao? Qalu, masahaba akasema, ya Rasulullah, wa kaifa tasufu almalaikatu inda rabbiha, malaika wakiwa mbele ya Mola wao wanapanga vipi safu? Mtume akasema yatimuna sufufa alawwala wayatarasuna fi safi. Mtume asema wanatimiza zile safu za mwanzo kisha wanashikamana katika zile safu. Manake ittahadat as-sufufu, zile safu zinashikamana. Ndivyo wanavyosema malaika wakiwa mbele ya Mola wao, kuonyesha kwamba kuna umuhimu wa kupanga safu. Maulama wanaelezea vipi hadithi hii ambayo tunataka kuielezea hapa? Imepokelewa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sawu sufufakum fa inna taswiyata as-saffi min tamami salah, nyosheni safu zenu, zijalieni safu zenu zipo sawa sawa, kwani fa inna taswiyata as-saffi, kuwa sawa kwa safu, min tamami swala, ndiye kutimia kwa swala. Wanachuoni akasema hii min ni baadhia, yani Kwamba ni kama, yani ni baadhi ya kukamilika kwa nini? Kwa swala. Hivyo basi twapata kwamba kupanga safu ni jambo muhimu kwa Waislamu pale wanaposwali. Ima kipindi kama hiki ambacho Allah katupa mtihani kama huu, na tunamwomba Allah atukinge na janga hili. Ni kwamba ndugu zangu, ikiwa watu wataogopea maradhi kama haya kwamba twaweza tukaumia, ni bora watu waswali majumbani mwao. Lakini wanapokuja msikitini lazima zile shuruti na taratibu zote zifuatwe, kama alivyosema Sheikh nani mwanachuoni Muhsin al-Abbadi kwamba wale wenye kuswali yani pekee pekee kwamba anajalia mita moja, akasema yu'tabaruna annahum sallu fardan, hawa wanazingatiwa kila mmoja akaswali kipekee yake. Na zama za Mtume ilikuwa inapotokea majanga makubwa, mvua, matope, ilikuwa adhani inapopigwa watu wanaambiwa sallu fi buyutikum, swalini majumbani mwenu. Kwa hiyo kifungu hiki pia kinatushika kwamba ikiwa hali itakuwa ni mbaya, basi Waislamu wanatakiwa wasio wakaidi, waswali majumbani mwao. Tumeona hadithi hii Mtume anahimiza. Katika hadithi nyingine Mtume akasema, msipopanga safu Allah anakaribia kuzigeuzeni nyoyo zenu. Kwa hiyo kupanga safu kama tulivyoona min tamami swala ni sehemu ya kuifanya swala yako itimie. Wanachuoni wanalizungumzia vipi suala hili? Anasema Ibn Qudama rahimahullahu alayhi kwamba faman taraka alwajiba amdan, yeyote atakayeacha jambo la wajibu, kupanga safu ni wajibu, akaacha amdan kwa makusudi, batalat salatuhu, swala yake imbatilika. Batalat salatuhu. Kwa hiyo ni kwamba kupanga safu ni jambo la wajibu. Kwa hiyo wajibu unapoachwa kwa makusudi, mtu huyo hana swala. Kwa hiyo ni bora kwamba kama unaitaka swala yako uswali majumbani, haina haja ya kwenda msikitini, kwa sababu huwezi ukaenda, kwa sababu mkusanyiko wa swala ni hatari sana, ni hatari, kwa sababu pale utatumia dakika nyingi na lazima tugusane, na waweza ukakohoa pale, waweza ukasujudu, unapumua, unatoa pumzi. Kwa hiyo ni bora Waislamu wafuate masharti wanayoambiwa na mashekhe, wanayoelekezwa na walimu, ili kufanya nini? Kuzuia au kuchukua tahadhari ambazo zinajitokeza. Watu wa usulu alfiqhia wana kaida yao, wasema darul mafsada muqaddamun ala jalbi almaslaha, kutanguliza kuondoa mafsadi kunatangulizwa kuliko kuleta maslahi. Darul mafsada muqaddamun ala jalbi almaslaha, kuondoa mafsadi kunatangulizwa kuliko kuleta nini? Kuleta maharibiko, yani kutumia njia ya kujikinga na maharibiko, hii inatangulizwa kuliko kutumia njia ya kuleta maslahi. Vile vile akasema Imam Ibn Hazmi rahimahullahu ta'ala, wa man salla wa amamahu fi saffi farja yumkinuhu sadduha binafsihi falam yaf'al batalat salatuhu. Imam Ibn Hazmi asema yote atakayeswali na safu ya mbele, kama kuna safu pale, yeye mfano safu ya kwanza imetimia, tujalie safu ya kwanza haikutimii, mbaki mtu mmoja, yeye akaenda kupanga safu yake ya pili nyuma. Ndio akasema Imam Ibn Hazmi kwamba waman salla wa amamahu fi safi farja, kuna nafasi yumkinuhu sadduha, inawezekana kuiziba binafsi yeye mwenyewe, falam yafal, lakini hakufanya, batalat salatuhu, salaka imbatilika. Hadhihi aqwal Alulama. Hizi ni kauli za maulama. Zinatokana wapi? Kutokamana na hadithi ya Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama kwamba anna Rasulullahi sallama raa rajulan yusalli khalfa as-safi wahdahu fa amarahu an yu'ida as-salah, kwamba Mtume siku moja alimuona bwana mmoja ameswali nyuma ya safu peke yake. Mtume akamwambia, bwana, rudia swala yako. Hadithi hii amepokea Abu Daud na Imamu At-Tirmidhi. Kwa hiyo maulama wakachukua kupitia hadithi hii kwamba yoyote ambaye ana uwezo wa kuziba mianya katika safu lakini hakufanya hilo, basi swala yake huyo imebatilika. Kwa hiyo mtu anaweza kusema, bwana, la dharara wala dhirara, hakuna madhara wala hakuna kudhuriana. Kwa hiyo mimi nafanya hivi kuchukua kinga. La, kama uchukua kinga nenda ukaswali nyumbani, ndio Uislamu unavyotuamrisha. Ndani ya hadithi hii sasa tuliyosoma mwanzo ya sawu sufufakum ya Abu Huraira ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kwamba tunapata faida anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama amara bitaswiyati sufufi fi salati aljamaa wa hatha alayhi. Tupata faida kwamba Mtume kaamrisha kuziweka safu ziwe sawa. Kaamrisha kwamba safu ziwe sawa zilingane katika swala ya jamaa, na akahimiza. Kwa hiyo kupanga safu ni jambo kubwa na ni jambo la wajibu kwa Waislamu pale ambapo wanaenda kutekeleza ibada zao za swala. Hili ni jambo muhimu. Kwa hiyo asije mtu akatoa hoja zake kama ni hivyo, tunasema kwamba watu wanatakiwa waswali majumbani, wafanye ibada majumbani kwa ajili ya kujikinga na kuchukua tahadhari na maradhi kama haya. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na maradhi kama haya